Yeah, narudi class yani.
Da, bwana, karibuni sana, karibuni sana. Hapa ndo ghetto ambacho na chill mi kijana wenu, mtu wenu, au sio? Nashukuru sana mmekuja kwangu, mmetambua uwepo wangu, mmetambua thamani yangu nini. Nashukuru sana. Jina halisi mimi naitwa Amani Kalolo. Hilo Dakee ndo jina la kutafutia ugali. Sasa unajua vijana bwana, vijana anakuja hivi anaenda hivi, lakini public name Amani Kalolo, artist name Dakee. Nimeanzia muda game, nimeanza muda, sio muda sana lakini nimeanza muda. Wapo watu ambao wameanza wamesota miaka 10, 8, mingapi, mimi sijasota miaka hiyo sana, lakini ni muda mrefu, au sio? Hata kama nimepoteza miaka 4, 5, ni muda mrefu. Nilifanya ngoma ya kwanza na inaitwa Rudi Class. Nilifanya pamoja na Ambangile Mbwanji, kwa wanaomfahamu, jamaa mmoja hatari sana. Alikuwa anafanya kazi kipindi hicho AB Record kule Iringa, akahamia Dar es Salaam, akafungua studio yake inaitwa Amba Record. Kwa ndo nilitua pale Tabatani nikafanya hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Rudi Class. Ngoma moja nzito sana, kama ulibahatika kuisikia. Na najua baadhi ya media walikuwa wanacheza hiyo kitu kwa sababu tuliiachia. Kwa hiyo najua mlinifahamu kuanzia huko, yani sina uhakika kama mmenifahamu kuanzia hapa. Karibuni sana.
Mimbishi sina dream ya kutapeliwa album. Nenda chuo kwa bike.
Kuhusu ujio mpya na yani nategemea kuachia hii ngoma, nadhani sijajua, sijaweka tarehe kamili, lakini hata kesho naweza nikawapa taarifa kwamba jamani, ile ngoma naiachia. Ile ngoma nilikuwa najaribu kuzungumzia vitu tofauti tofauti tu katika jamii, katika harakati za utafutaji wa pesa. Unajua sasa hivi kila umri huu hapa, huu ndo ule wa kukusanya mpunga, usio mambo yaeleweke, baadaye ujenge, ufanye nini, ufanye nini. Sasa hivi ndo msingi, natakiwa nijenge mwenyewe, nitengeneze msingi imara ili niweze kufika ambapo. Sasa katika harakati hizo hapo nimetoa hiyo ngoma ambayo inaelezea jinsi gani vijana wanatafuta pesa mtaani, au sio? Unajua ukimuona mtu tu amefanikiwa, unamwangalia kwa yale mafanikio alionayo, huangalii historia yake mpaka kufikia yale mafanikio. So ngoma imejaribu kufafanua kwa, yani kumfafanulia mtu ambaye hana kitu, kumfafanulia vitu ambavyo amepitia yule ambaye anacho, kwamba bwana nimepita hivi na hivi, au sio, nimehangaika huku na huku ndio nimeweza kupata hii kitu. Kwa sio kwamba sio rahisi kwamba ilitokea tu labda nimekaa sehemu hiyo kitu ikashuka kutoka mbinguni labda nini, hapana. Nimeanza kuhangaika kufanya hivi na hivi, hivi na hivi. Lakini sasa tunakuja kuzungumzia kwamba sisi tunamwangalia mtu aliyefanikiwa afu tunamchukulia tu kwa nani positive point kwamba huyu Mwenyezi Mungu ndo amempa hizi nani, lakini hapana. Kuna watu wanakaba ndo wanapata hizo pesa, wanaenda kuiba, wanavunja mabenki huko nini, wanaua watu. Unaona, wanauza viungo, mtu anaenda kukata kabisa sikio la mtu afu anaenda kuuza, anaenda kumtoa mtu jicho afu anaenda kuuza, mtu anampa oda kabisa, niletee macho mawili, au sio? Mtu anapeleka anaenda kupewa pesa. Kwa hiyo wewe kesho unamuona yule mtu yuko barabarani, ana drive range nini na nini, wewe unabaki tu unamchobokea, unaona da, huyu jamaa, basi Mwenyezi Mungu, mbona Mungu mimi unipi? Kumbe wewe Mungu amekupa shilingi 2000, hiyo buku mbili uliopewa ndio halali kuliko ile milioni 8 ya yule jamaa ambayo ameshika mkononi, haramu inahusiana na shetani. Bora hiyo pesa ulionayo wewe. Mashairi kidogo kwenye hiyo ngoma alikuwa anasemaje? Yaani kwenye chorus tulikuwa tunaelezea tu pole maskini, tunampa pole maskini yani, lakini kwenye verse ndo anakuambia usishoboke, mimi na drive tu magari, wedele unapiga mishe na bado unakosa ugali. Hapa nikiwa na maana kwamba maskini anapiga mishe kila siku, lakini kuna kipindi ugali anaukosa yani. Yaani inafika kabisa kipindi ghetto hakusomeki nini na nini nini na nini. Ndio yale yale ya kwenye ngoma yangu ya kwanza Rudi Class, nakwambia ghetto kwangu mpaka panya anauliza atakula nini, lakini bado na mishemishe unapiga hapo. Umeona? Lakini huyu mwenzio huyu, wewe unamshangaa tu kila siku kabadilisha gari, leo ana hali ya sijui kesho na nini, kesho na nini. Umeona? Kumbe vile vitu yeye havipati kwa kupitia njia halali kama ambavyo wewe unafikiria. Ina maana wewe ukivitaka hivyo vitu lazima utumie njia ya shortcut kama anayopita huyu jamaa. Unaweza kaenda kwenye hifadhi huko, wanaua tembo ndo wanasafirisha hizo pembe za ndovu wanazipeleka wanauza. Ambapo kitu kitakofanya wewe ni kinyume na sheria, unakuwa unavunja sheria za duniani hapa hapa kama umeona, na kwa Mungu pia, Mungu hapendi tu hivyo. Au sio? Kwa hiyo vitu kama hivyo, ngoma imeelezea vitu kama hivyo. Yaani imeelezea vitu vingi sana ndani, lakini vyote na yote yanahusu mambo ya utafutaji humo ndani. Kwa hiyo Mimi ningeona nisiongee sana, tutege tu masikio tuone hicho kinachokuja kiko vipi, kwa sababu ninakiachia na hichi hapa najua Tanzania itanielewa zaidi. Ile kwenye ngoma ya kwanza kuna baadhi walinielewa, hii ngoma inayofuata watanielewa, ninajua kabisa wote watanielewa, haina shaka. Yaani najua kabisa haya mambo, yani da. Ngoma nashukuru sana Brother Sule ndo ambaye anasimamia sana hizo kazi zangu nini. Ya, tunaenda naye sawa nini na nini. Mayai tunapata muda wa kuyala nini, au sio? Vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi fresh, au sio? Shavu kidogo inaweza likatoka toka. Poa. Ngoma nimefanya na Nikolazo pale Tongwe Records. Ya, ikiwa imesimamiwa na producer Yudi pamoja na Joff Master. Ya, much respect kwao kwa sababu wamefanya mziki mzuri ambao nilikuwa naupenda. Vile vile much respect kwa Nikolazo, ameweza kunifanyia vile ambavyo nilikuwa nataka, au sio? Afu siku moja nilikuwa natamani one day nifanye kitu kama hichi, nikafanya, afu nimefanikiwa kukifanya na kila mtu anakipigia saluti, au sio? So najipa manyota kila bega, au sio? Ndio hivyo, labda mengine niwaachie nyinyi muongee kwa sababu nishaongea sana, au sio? Yeah, much respect kwa wote, yeah, mama yangu, nini, ndugu zangu wote, wanangu wa mtaa, au sio? Iringa moja hiyo kama kawaida.